Tũrauga atĩrĩrĩ, nyũmba nĩyo, nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Nyũmba ya kĩ? Nyũmba nĩ cigana? Nyũmba nĩ ĩmwe.
Si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo?
Karibu tena mtazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza haikuwa jambo rahisi kama vile ambavyo William Samoei Ruto pamoja na wenzake walidhani ya kwamba wangeharakisha hili zoezi na kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali na kumteua Kithure Kindiki aweze kuchukua hiyo nafasi ya ofisi ya naibu wa rais. Wakenya sasa hivi wako nyuma ya Rigathi Gachagua, pia kina Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa kisiasa wanasupport Rigathi Gachagua hasije akatolewa ndani ya serikali. Hata wale watu ambao walikuwa wanaoneshana tofauti na kumpinga Rigathi Gachagua sasa hivi wamekuja wameungana pamoja, kwa sababu hawawezi wakakubali mwenzao kutoka kule Mlima Kenya atolewe ndani ya serikali ambayo yeye mwenyewe aliweza kuipigania, serikali ambayo ilimfanya yeye aweze kukosana na viongozi wengine wa kisiasa. Rigathi Gachagua alitumiwa kiwango ya kwamba alikuwa anamtusi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo yote kwa sababu alikuwa anamdefend William Samoei Ruto. Na sasa baada ya miaka 2 ndani ya uongozi tayari William Samoei Ruto amechoka na Rigathi Gachagua na anataka kumng'atua ndani ya serikali na kumbadilisha na Kithure Kindiki ambaye ndio amependekezwa na William Samoei Ruto. Na hapo jana, mtazamaji wangu, kwenye bunge la kitaifa uliweza kuona vile ambavyo waliweza kuharakisha kupiga kura na kukubali Kithure Kindiki achukue ofisi ya Rigathi Gachagua, na ni jambo ambalo Wakenya hawakutarajia kama lingeweza kuharakishwa hivyo. Hata pale kwenye bunge la Seneti wakati Rigathi Gachagua aliugua ghafla, hawakumpea Rigathi Gachagua nafasi aweze kupona na aweze kurudi, aweze kujinasua kutokana na yale mashtaka 11 ambayo alikuwa anamkumba. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa tu waharakishe haraka haraka na wamwimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya Kenya Kwanza. Lakini kinyume na matarajio ya mtazamaji wangu, ground ni kubaya. Rigathi Gachagua hakuna mahali popote ambapo wanaenda. Viongozi wa kisiasa kama vile kina Kalonzo, kina Eugene bado wako na imani ya kwamba watapigana mpaka dakika ya mwisho, na hata koti iko pamoja na Rigathi Gachagua. Tayari koti imepinga Kithure Kindiki asichukue ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua mpaka Rigathi Gachagua aweze kusikizwa pia yeye upande wake vile ambavyo atajitetea. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka mtazamaji, alafu tutaendelea.
Earlier this morning, when we called on His Excellency the Deputy President at the Karen Hospital, we were able to address the media. And I recall my words, which I want to repeat, that the last line of defense in this country now, after the state capture of Parliament by the executive, is our judiciary. And when we were attending this funeral service here, we learned that Justice Mwita has issued conservatory orders, staying the decision or suspending the decision of the Senate last evening. The effect of that is basically to say that Gachagua is still the deputy president, the second deputy president, until the courts determine otherwise. And we have every confidence that our courts will do justice. As I said, justice must reign. Justice must reign, even though the heavens fall.
And I think that is what, as I said, as a last line of defense, because the country is dealing with very urgent, critical matters, like the state capture of our electricity transmission system, the state capture of our healthcare system, the state capture of our international airport. And as I said, by investors whom I'm told even want to use the title deed of the airport to go and look for funding. Which country, which independent country would want to sacrifice in critical infrastructure such as an international airport to even foreign investment? Because that is what it is. Security of the country is paramount, and you can compromise national security by the way you handle your national or international airport. We will be in court, as Judge Barasa ordered on Tuesday in open court to argue this matter. Because that's why we are saying this impeachment of Gachagua was a diversionary tactic so that Kenyans can forget about these things when the state capture going on. So I think that's what I wanted to clarify. And now one thing is important. If the suspension of this resolution means that whatever the National Assembly has done today is actually null and void. And the effect of that is Gachagua's security is very important because he's still the number 2 in the country. His security must be returned because we know that they had already withdrawn. Some of us are used to having no security arrangement. Mine has been withdrawn, I think, twice or three times. But we have a sitting deputy president, although he's actually in hospital. But even in hospital, we urge that that security arrangement ionekane pale because
Mtazamaji, nimekuambia kwamba Rigathi Gachagua ameanza kupata support kutoka kwa watu ambao walikuwa wanampinga wakati bado walikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hawa Kalonzo Musyoka kina Eugene Wamalwa ni watu ambao walikuwa wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini baada ya siasa za Kenya kuchukua mkondo mpya wakati Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya serikali, pia na wao Kalonzo Musyoka walikuja kugundua kwamba Raila Amolo Odinga ni msaliti baada ya kutengeneza broad based government na serikali ya William Samoei Ruto. Na hapo naye Rigathi Gachagua ndio alianza kujutia ni kwa nini yuko ndani ya hii serikali na ni kwa nini Raila Amolo Odinga ambaye alisababisha Rigathi Gachagua amtusi Uhuru Kenyatta, huyu Raila Amolo Odinga sasa hivi yuko ndani ya serikali. Ni jambo ambalo Rigathi Gachagua hakuwa anakubaliana nalo kabisa. Na kwa kupinga uongozi wa Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, inaonekana ndio manake anasukumwa aweze kuondolewa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu Rigathi Gachagua yeye hakubaliani na vile ambavyo William Samoei Ruto ametengeneza serikali na watu ambao hawakuchangia chochote, hawakuchangia hata kura moja kwenye ushindi wa William Samoei Ruto wa mwaka wa 2022. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.